Maize scandal, where three members of parliament from North Rift region are now accusing Deputy President William Ruto and his allies of being behind the woes facing maize farmers. Now, the MPs, that is Joshua Kutuny, Alfred Keter and Silas Tiren, called for thorough investigations into the leaders and that anyone found culpable in the current maize crisis prosecuted. The MPs are also demanding a review of maize prices from the proposed 2,300 to 3,600 shillings.
Outstanding balances zote za wakulima. Hiyo tunahimiza serikali tuhakikishe ya kwamba wamemaliza kulipa haraka iwezekanavyo. Hadithi za kaka Sungura ya kuenda mbele na nyuma, hiyo imetuchosha, wamalize hiyo. Na mahindi ambayo inachukua cereal, tunaomba within 7 days iwe imelipwa.
Vile vile tumezungumzia tukasema ni nani alileta mbolea ama fertilizer ambaye ni ushi ama ni fake, ambaye imefanya masalio ya mwaka huu yakawa duni.
Tumejumuika na wakulima na tunasema bei lazima isikue chini ya shilingi 3,600, 3600. Hiyo tumeelewana. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais sana kwa sababu yeye ameangazia mambo ya mahindi na wakulima.
Baada ya hiyo pia tunauliza hao wakubwa ya ministry, watu ya cereal wanasema watu walipewa pesa ama kuna watu walilipwa wenye sio halali ama sio wakulima. Ukiuliza huko wanasema ati oh, tulipigiwa simu na kutoka maofisi kubwa kubwa tukaambiwa peleka pesa hapa na kadhalika. Na mimi nataka niulize leo, pesa ilipelekwa kama Kisumu, hakukuwa na mahindi huko. Pesa ikapelekwa Nakuru, hakukuwa na mahindi. Pesa ikapelekwa areas zenye hakuna mahindi na ikakuwa ina njia ya kulipwa ama kulikuwa kuna watu wanalipwa.
All right, now you've heard what those leaders